YouTube pages. Be sure to get us there. But now let's start with matters politics, where the Kenya Kwanza team, led by Deputy President William Ruto and his running mate Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi and Moses Wetangula, will host its first Western Region mega rally at Bukhungu Stadium this afternoon. The rally is seen as a way to neutralize Azimio la Umoja's presidential aspirant Raila Odinga, who had a 5-day Western tour. The politicians are currently attending a church service before the rally, but as we speak right now, Deputy President William Ruto is addressing the gathering in that church before the rally. Let's just cross over there and listen in live.
Kwamba tafadhali rafiki yangu, kwa sababu tumekuwa hapa pamoja, hiyo mbinu na maombi uliomba Mungu akakupandisha, na hata mimi nifanyie hiyo mpango na Mungu. So nataka nishukuru sana na huyu askofu ni mtu wa ajabu, kwa sababu ukiona neno la Mungu linasema kwamba hata kama dhambi yako ni nyekundu zaidi, Mungu pia bado ako na uwezo ya kuisafisha. Huyu askofu nyinyi hamjui, ako na jina ingine anaitwa Mushene. Na mnajua Mushene ni maneno mengine hapo kidogo kidogo ambayo ni kama wale watu wanaitwa Wamalwa, mwingine anaitwa Kimaiyo. Ukiona mtu anako na jina ya Mushene ameokoka, na sio kuokoka peke yake, amekuwa Mkristo mpaka amekuwa askofu, mjue kweli Mungu ako na maajabu. Na huyo Mungu huyo ndio sisi tunamwamini. Najua watu wengi sana Kenya wanashangaa vile huyu kijana ambaye baba yake hajulikani kutoka hapa anashughulikiwa na watu wengi, president wa nchi, kiongozi wa aliyekuwa upinzani alikuwa kiongozi wa upinzani wa nchi, kitu ingine inaitwa deep state, ingine inaitwa system, ingine inaitwa nini, lakini bado hawajatuweza, kwa sababu mnajua neno la Mungu linasema kwa Zaburi 20 na mstari wa 7. Zaburi 20 mstari wa 7 inasema wengine wanaamini kwa farasi za kivita kama hiyo system na deep state, lakini sisi tunamwamini kwa Mungu aliye hai. So I want to assure all of us as Kenyans that aside from whatever status, aside from where we are, God has what it takes to take us to the next level. Sisi wote tuko na uwezo wa kupanda hiyo ngazi na kuwa katika kiwango kingine. Sisi kama wananchi na pia sisi wote kama taifa la Kenya. Wengi wenu pengine hata maaskofu ndugu zangu walio hapa wanashangaa na bottom up. Bottom up ni mambo ya Biblia. Neno la Mungu, watu wa Kakamega, kwa Zaburi 113 nataka uandike mahali. Zaburi 113 mstari wa 7 na 8. Neno la Mungu linasema Mungu humtoa mnyonge mavumbini. Na huyo Mungu